Jezi Madam Pamela ameeleza hapa kwamba inabeba kumbukumbu ya historia nzuri sana za nchi yetu, historia nyingi sana za nchi yetu, na kwa namna ya kipekee wewe mwenyewe umepata kuwa sehemu ya historia ya nchi yetu ukiwakilisha Tanzania, timu ya taifa kwenye michuano ya AFCON. Sasa nataka uniambie, leo hii jezi inazinduliwa rasmi na kuna mashabiki watakwenda kuenjoy jezi hii. Wewe mtazamo wako ukoje inapokuja swala la mashabiki watakuwa wanaenjoy hii jezi wakati kuna wanaume wapo uwanjani wanapambana, yes, kupitia Safari Lager ambao ni wadhamini?
Kwanza jezi mwenyewe nimeiona ni nzuri sana, na kama ambavyo unaweza kutuelezea kwamba madamu amesema kwamba ina kumbukumbu ambazo zipo kwenye ile jezi. Kwa hiyo nachokiamini au nachokiona, hata wale mashabiki ambao watakwenda kuivaa ile jezi, ina maana watakuwa wana feel na kuwa proud na mafanikio ambayo nchi yao tayari washayapitia au walishayafanya. Kwa hiyo nachokiamini kwa kila Mtanzania ambaye ataweza kuvaa ile jezi au mchezaji ambaye atakuwa uwanjani huko kavaa ile jezi, na maana atakuwa ameibeba kumbukumbu ya Tanzania.
Okay, asante. Na labda wewe kwenye maisha yako ya soka una kumbukumbu ipi ambayo pengine hujapata kuiona hii jezi, labda unatamani labda kama haipo iwepo, na kama ipo basi itakuwa ni unyama zaidi. Kwenye maisha yako ya soka una kumbukumbu ipi?
Mi bwana, na kumbukumbu nzito kidogo. Nakumbuka wakati tuko katika timu ya taifa ya under 17 2017 kwenye mechi za kufuzu kwenda AFCON chini ya umri wa miaka 17, nilikuwa na ndugu yangu, tulikuwa tunahitaji sare tu, tulienda kucheza mechi na Congo Brazzaville mpaka dakika ya 90 bila bila, tunakwenda kuruhusu goli dakika ya 93.
Okay. Yeah. Yeah. Ay, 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 ay.
Yaani kwanza wakati huo mandhari ya uwanja wale wa Kongo walikuwa wamejaza wanajeshi tupu, yani kwamba azifu kwamba walikuwa na plani ya kututisha, yani kwamba tunapokwenda kucheza at least tuwe na wasiwasi, lakini tuliweza kuipambania nembo ya Tanzania mpaka dakika ya 90 zikiwa zimebaki dakika 3 mchezo uishe, dakika ya 93 wale jamaa waliweza kupata goli. Ni kitu ambacho kilituumiza sana, tuliumia sana kwa sababu tulikuwa tushamwaga jasho jingi katika uwanja katika mchezo ule, lakini tulikuwa proud kwa sababu tulifanya kila kitu kuweza kuipeperusha bendera yetu, lakini hatukufanikiwa katika hilo.
Okay.
Yeah.
Hey. Kwa sababu alikuwepo Kibabage, hebu tunaye tupe ilikuwaje? Kumbukumbu yako ikoje kwenye hilo? Hisia zako zinasemaje?
Kama nilivyosema hapo awali ndugu yangu, ilikuwa ni siku ambayo ni kwa kilio kwa kila mchezaji, kwa sababu tuliamini ndoto zetu zimefia pale.
Eh. Da.
Kwa sababu ukiangalia tulifanywa kila aina ya hujuma kuweza kufeli katika ule mchezo, ila tumshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kuiendo ile pressure, ila hata goli lenyewe tuliokuja kufungwa waliingiza mchezaji ambaye hakusajiliwa katika mashindano kucheza, ni mtu ambaye alishavuka umri, ndo akaingia kama dakika 85 hivi, dakika kama 93 ule mtu ndo akaja kutufunga goli ambao uwanja mzima wote tulilala.
Eh.
Ambapo nakumbuka kipindi hicho hata President Jamal Malinzi pia yeye mwenyewe alimwaga machozi kwa sababu aliona tumeonewa, tumedhulumiwa. Tunashukuru Mungu haki ilitendeka, tukaweza kupita kwa haki.
Okay.
Yeah.
I say, lakini ndio hivyo safari inaendelea.
Inaendelea.
Wetu kwenye kupitia kampeni hii, na ndio maana tulisema mabingwa wanastahili ni mabingwa hawa wa kila siku ambao wako nyuma ya timu zao, wako nyuma ya familia zao, kila siku wanahangaika, lakini hawako kwenye steji za mpira wa miguu. Kwa hiyo hamna anayewasherekea. Kwa hiyo sisi Safari tumewaona kwa kuwatengenezea jezi rasmi ambayo tunaita ni jezi ya mabingwa, ambayo ni kama hii nimeivaa hapa, ambayo nitaielezea zaidi ina vitu gani mbalimbali.
Okay. Jamani, mpigeni makofi. Asante sana Pamela Madam kwa kuweza kutujuza kumbe this time around mashabiki wamekumbukwa na hao ndio mabingwa wenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Umenikumbusha kipindi ambacho tunapambana na COVID, tulikuwa twendi uwanjani, yaani wanaocheza wenyewe wachezaji unaona kabisa kwamba ile morality iko chini sana.